Kwenye utaratibu wetu wa kila siku wa Each One Teach One tunaweza kuwa tunazungumza vitu vingi vingi vingi. Tunazungumza mengi kila siku kuhusu sanaa, utamaduni, michezo, siasa, lakini tunapata nafasi ya kuzungumza kwa sababu tu unaona nchi ina amani, watu wanafanya shughuli zao pamoja na changamoto zilizopo, inakuwa ni jambo jema sana. Kwa mimi binafsi, kwa mfano hapa napenda kuzungumza kile ambacho nahisi kabisa kwamba hiki kikiachwa kinaweza kutuvuruga. Yaani ile tunu pekee ambayo inatakiwa tuilinde kama mboni ya jicho, tunu ya amani, inaweza ikavurugwa na jambo ambalo halina sababu ya kuvuruga amani. Kipindi hiki kuna mjadala mkubwa wa tozo. Tozo, watu wanalalamika tozo, hali ya maisha imekuwa ngumu sana, tozo nazo zimekuwa nyingi. Ingawa sijawahi kusema kwamba watu wanapinga tozo, hata mimi sipingi tozo. Ila tu ni kwamba tozo zimekuwa nyingi, na pengine zimekuwa na maumivu kwa sababu ya hali halisi ya maisha, mfumuko wa bei ambao napo sasa ukiutazama kwa undani kabisa haupo Tanzania peke yake. Ili lazima tuwekane sawa kwamba mfumuko wa bei upo dunia nzima na sababu ziko wazi. Kulikuwa na janga la corona limesababisha hiyo hali, lakini kama itoshi ikaja vita vya Urusi na Ukraine ambavyo nadhani mimi binafsi sisemagi kama vita imesababisha matatizo ya wananchi au mfumuko wa bei, hapana. Vikwazo vya Marekani na washirika wake dhidi ya Urusi vimesababisha mfumuko wa bei. Kwa hiyo ni hali ambayo ipo. Sasa watu wanapolalamikia tozo, sio kwamba wanalalamika tozo kwamba hawataki tozo, wanaona mbona tozo zimekuwa nyingi, pengine kubwa, afu kwenye kipindi ambacho hali ya maisha ni ngumu, hata serikali inakiri kwamba sasa hivi mfumuko wa bei umekuwa mkubwa, bidhaa za mafuta zimekuwa ni shida. Kwa hiyo sasa kwenye nyakati kama hizi malalamiko ni mengi. Nimeona mpaka watu wa LRHC wameenda mahakamani kufungua kesi kupinga tozo. Na kila siku unasikia watu wanalalamika tozo tozo. Na kiuhalisia ni kweli maisha magumu, ndio maana watu wanalalamika kwamba wapate unafuu kidogo. Hawakatai tozo, lakini angalau ipunguzwe kwenye mambo fulani ya msingi ili unga ushuke bei, vitu vya msingi. Watu hawataki kuwa mabilionea, hapana, wanataka tu isaidie kwa wao waweze kusurvive. Kuna watu ambao wanapata mlo mmoja leo hii au mwingine hata mlo mmoja umekuwa ni shida. Tunaona hali ni ngumu kweli kweli. Sasa kipindi kama hiki, wakati serikali ipo, viongozi wa kisiasa wapo, wanajaribu kutoa maelezo, na nadhani hata Mheshimiwa Shabiby alisema mama yetu Mama Samia yeye hataki maneno, anataka kazi, naona anasema kazi iendelee. Sasa unategemea kwamba wakati kama huu malalamiko ya tozo yanapokuwa mengi, pengine unaona labda ndio viongozi wanaomsaidia mama, mama amewatuma kazi, wangeacha maneno sasa, wangefanya kazi kwa maana sasa ya kutafuta solution, kupunguza hizi kelele za watu kwa kutafuta njia mbadala za yani plan B pia kwenye kutafuta namna ya kupunguza tozo. Au hata kama ikionekana kuna ugumu wa kutafuta plan B kwa wao labda wamefikia mwisho, lakini basi hiyo plan B ya mdomoni tu iwepo, kwamba wawe na lugha za kuzungumza na wananchi kwamba jamani, sawa kweli hali iko hivi, lakini sio kwetu, dunia nzima hivyo. Yani tuseme namna fulani ya kumfanya mtu ajisikie kwamba okay, ni jambo kweli ni la kwetu wote. Sasa inakuwa mbaya sana kama viongozi ambao wametumwa kazi na mama wamsaidie, ikiwemo kuongea na wananchi vizuri, wananchi ambao kipindi hiki wametulia, wanasikiliza serikali inawaambia kitu gani, lakini hawajatulia kwa maana kwamba wametulia, pana wana shida nyingi za maisha, na wanaona, tunaona kwenye manchi mengine hii hali ya mfumuko wa bei imesababisha baadhi ya nchi nyingi tu wananchi wako barabarani wanaandamana, na sio nchi za Afrika peke yake, hata madola makubwa. Tunaona Uingereza huko, tunaona sijui huko Chile, tunaona maeneo mengi Sri Lanka huko watu wanaandamana, mahali kwingine mpaka serikali zinaangushwa kwa sababu wananchi wanalalamikia mfumuko wa bei. Hawaelewi kama ile jambo la kidunia nzima. Lakini Watanzania wamekubali kama jambo hili la kidunia nzima na wanapambana na hali, lakini wanataka angalau faraja hata ya maneno. Sasa inapotokea waziri anasema kwamba oh, bwana sijui hii tozo mmezitaka wananchi wenyewe, sijui umefanya research Twaweza. Unauliza watu Twaweza wamewahoji watu gani? Sababu ukiuliza kiuhalisia wananchi wanasema sisi tunaweza kukutuma kule tuongezee gharama za maisha. Yaani okay, hata kama walioje wananchi wa Oysterbay na Masaki sawa, lakini kweli kabisa mwananchi wa kawaida atakubali unavyomsingizia kwamba eti yeye ndo amekutuma umuongezee ugumu wa maisha ambao tayari anao? Unaweza kuona kama ni jibu la mzaha hamna ambao kalitoa waziri yani. Alafu sasa unajumlisha kwamba ndio maana huyu waziri, kumbe ni waziri huyu huyu ambaye aliwahi kuambia wananchi waliolalamikia tozo kama hutaki kulipa tozo hamia Burundi. Unaweza kuona ni hatari kiasi gani kwamba kwenye baadhi ya nchi huyu mtu anatakiwa ajiuzuru mwenyewe automatically. Umekosea, jiuzuru. Umewavunjia heshima wenye nchi.
Wanaokulipa, wanaofanya kila kitu. Haya, sasa kama haitoshi unarudia tena kwa bei kwamba hizi tozo hata mkilalamika nyinyi ndio mmezitaka. Sasa unaweza kuona ni mzaha, lakini kama haitoshi labda waziri kaongea hivyo. Hapa juzi tena unamuona nani, ndugu yangu Steven Mengele, tunamuita Nyerere kwenye sanaa huko. Yeye ni ndugu yangu, ni rafiki yangu sana, ni mdogo wangu. Anasema kwamba yeye kwamba tozo ni lazima zilipwe. Okay, hamna anayekataa tozo, toka enzi ya Mwalimu tunalipa tozo. Lakini anasema kwamba eti kidharau tu kwamba mbona gesi mnalipa? Sijui hivi. Yaani maneno fulani ambayo ni kama hivi yanamkejeli mwananchi, yanambeza mwananchi ambaye tayari nimesema kwamba ni mwananchi mwenye njaa. Sasa hivi angalia bei za bidhaa madukani, watu wana njaa, na wanasema wenye akili kwamba siku zote hungry man is angry man. Alisema Bob Marley, alimba, mtu mwenye njaa ndio mwenye hasira. Mtu mwenye njaa hata ubongo haufanyi kazi, maamuzi yake sio ya busara. Sasa kipindi hiki wananchi wana njaa, wanategemea kupata angalau kauli za kuwafanya waendelee kuwa wamoja, wasifanye yale ambao wanafanya mataifa mengine. Kwa sababu tunaona pia hata mataifa mengi yanakubali hali halisi kwamba imekuwa ngumu. Tumeona kuna baadhi ya nchi zinatoa ruzuku kwa wafanyabiashara kwenye bidhaa kama za mafuta, ili angalau gesi, ili angalau kupunguzia mzigo mwananchi. Sisi hatujafanya. Tumeona hata jirani zetu Kenya wametoa ruzuku kupunguza bei ya sembe ya unga, kwa sababu wanaamini ndio chakula kikuu kwa wananchi wa Kenya, kwamba bei ya sembe ishuke, wanafidia pale serikali. Mbona sisi hapa hatujafanya? Kwa wananchi wako kimya, wanaamini viongozi wao wapo kazini, watayashughulikia, wanakula faraja ya maneno. Sasa tukianza kuwanyanyasa hata kwenye faraja ya maneno, manake tumekosa utashi wa kuwa viongozi. Lakini pia kama hawa kina Steve wanatumwa, basi wanaowatuma wanafanya makosa makubwa sana. Au kama hawatumwi, basi angalau wale wenye dhamana ya kuongelea jambo kama hili wawakanye au wawaambie wakaombe radhi wa Tanzania. Bana, waambie bana, sababu sisi hatujakutuma, mimi waziri sijakutuma, mimi si katibu mkuu sijakutuma. Haya mambo uliyoyaongea umeyaongea wewe. Sisi kauli ya serikali ni kwamba wananchi wavumilie, tunapambana. Ile kauli za yule bwana ziondolewe kwenye vichwa vya Watanzania ambao sasa wanasikiliza. Je, ni kweli tunaambiwa hivi na serikali yetu kwamba kumbe haina mpango wa kushughulikia shida zetu kabisa? Kumbe haina mpango wa kutufikiria, ndio kwamba inatuona kama sisi namna hii kweli? Kwa mimi nadhani hii sio nzuri, na kwa kivyovyote vile pale sicho kitu ambacho Mama Samia amewatuma wale viongozi wakiseme, sio kitu ambacho mama amewatuma kwamba waende kufanya maneno, sababu sasa imekuwa ni maneno. Mama kawatuma kazi, akasema kazi iendelee. Sasa kazi ni kutekeleza kile ambacho kupunguza malalamiko ya watu. Kazi sio kwenda kwenye mipasho tu. Ukishasikia watu wanalalamika na wewe unaenda kuchukua spika lako, kimbilieni Burundi, unachukua spika lako, mmetaka wenyewe. Mnawatuma machawa chawa kama wake na Steve, anaongea vitu ambavyo havina adabu hata kwa watu wakubwa, havina adabu. Familia zinalala njaa sasa hivi, watu wanatembea kwa mguu, watu wanashindwa kusomesha watoto wao, watu wanalia kila kona, wanalia, wanategemea kauli nzuri angalau wapate moyo, watulize, amani iendelee kuwepo. Wewe unataka kuchafua mpaka amani ambayo ndio kitu pekee kilichobaki tunajivunia, sababu kama haki hatuioni kwa sana. Sasa tumebakia tu kitu kimoja tu kwamba amani ndicho Tanzania inajivunia, ni tunu pekee ya amani ambayo tumerithi na tumeendelea kuwa nayo mpaka leo. Sasa hii isichezewe kwa maneno, kwa sababu sote maneno ni sumu. Hata ukienda kwenye vita Rwanda huko ilisababishwa na maneno tu, maneno tu, bla bla. Mtu anapenda kuongea, anaongea ujinga, hajui watu wamereact vipi. Mwisho wa siku itakuletea shida kama taifa. Kwangu mimi nadhani tuendelee kuheshimiana, kuzungumza lugha sahihi na kiongozi atekeleze wajibu wake. Each one teach one. Sina hatia.